Ile chama tayari ilishachagua mbunge wao ambaye ni Boga, na siku ikifika ile siku ya nomination, hii nomination wanataka tukuifanya tu pale kama PR, lakini sisi wagombea na hata mwenzangu Zani, mimi nataka kumwambia achanuke mapema, kwa sababu ile chama vile mimi nimeona kweli hakuna demokrasia, na tukiangalia pia hata nafasi ya mwanamke na nafasi ya youth pale hawaithamini kusema kweli. Kwa hiyo mimi niko hapa kusema hivyo, na hata yale mambo ambayo yameendelea leo tumeona pale DP yako pale na mwenzangu Feisal, Deputy President wetu ako na haki ya kukua ama kusupport candidate yoyote ambayo anataka, hiyo ni sawa. Lakini mimi ningependa kusema hivi, walofiliwa na mbunge ni wanamsambweni. Hii siasa ya urithi sisi hatuitambui. Tunataka watu wa Msambweni wapatiwe haki yao ya kuchagua mbunge wao ambao wanafikiria atawakilisha vizuri watu wa Msambweni. Kwa hiyo hii siasa ya vitisho vitisho za intimidation za kuambiwa sijui muachie huyu muachie yule, mimi niko tayari na nataka kuambia hao wanaume wote waungane, wabunge wa pwani waungane, wabunge wa wapi. Lakini wakiona sasa hivi tunazungumzia mambo ya two-thirds gender rule, wameona mwanamke amejitokeza na anajaribu kufinyiliwa chini. Mimi nataka kusema hivi, niko tayari kupambana na wanaume, dynasties or no dynasties, kwa sababu hii mambo ya double standards naona inataka kuendelea sana. Mmoja anasema ya kuwa unajua lazima maskini ashughulikiwe, alafu pande mwingine anaanza kucheza siasa ya kurithi. Waliyefiliwa na mbunge ni wanamsambweni wala si wanachama. Chama ni kama tu mwavuli. Kwa hivyo sisi kama watu wa Msambweni tunasimama ngangari, na mimi nataka kusema hivi, nasimama na chama independent na tupatane ground na wanaume.
Kidogo jana naibu rais alikuwa ameahidi kidogo ni kana kwamba anaweza kukusupport, na leo asubuhi nimemuona akiwa na yule Feisal.
Na
Sijui kama amezungumza naye amesema vipi.
unajua siku zote ndugu yangu, fahali wawili wanapopigana nyasi ndio umia. Kuna watu wanapigana na tunajua ni kina nani, na wanaumia ni sisi nyasi. La pili, Kenya hii tuko na vita. Vita dhidi ya ukabila, vita dhidi ya siasa ya kijinsia na kunyanyaswa katika sisi ambao tunasema ni wanawake. Tunaelewana? Kwa hiyo kuna baadhi ya wabunge ambao walijitokeza wakasema yule kwa sababu ni mwanamke hawezi. Wakaenda wakapeleka candidate kule kwa DP, lakini mimi naheshimu decision ya DP, na mimi kama Deputy President wa Kenya tulimchagua sisi na bado tunampenda. Lakini mimi kama Sharlet Mariam nitapigania haki yangu ya kikatiba. Hata wakitaka kuninyanyasa washikane mabunge wote Kenya hii, nitasimama peke yangu na Mungu na watu wangu wa Msambweni. Kwa hiyo kama alipelekewa candidate pale akakuwa convinced kwa yule ndiye anakona ground, tupatane debeni. Watu wa Msambweni wataamua ni nani watamtaka. Watakuja na vijipesa pesa, watakuja na kifua, lakini watu wa Msambweni wamechanuka. Sisi saizi tunapiga siasa ya sera, hatupigi siasa ya pesa. Tunaelewana?
Lakini ni vipi kwamba amepelekewa mgombea ambaye atasupport na ilhali chama cha Jubilee kimesema kwamba hakina watakayekuwa na wanasimamisha katika eneo bunge hili?
Umeuliza swali zuri sana eh? Mimi nilikuwa nataka nisimame kwa chama cha Jubilee, lakini pale tumeona leo amesimamisha candidate mwingine ambao pia ukiangalia pale katika social media walikuwa wameandika wakasema atakuwa independent. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia ni swali ambao pengine kesho mumfuate ama baadaye mumuulize kwa nini ameamua kufanya vile, lakini mimi najua bado atanisupport kwa sababu mimi sitochoka. Na hata siponisupport watu wangu wa Msambweni wako na wao ndio kusema. Kwa hiyo mimi nasema hivi na nitarudia, tupatane debeni.
Ni vipi ama ni vipi unaona kwamba kuna candidate wa moja kwa moja? Ni nini ambacho kinakuonyesha kwamba kuna candidate wa moja kwa moja?
Mimi nimekwambia hivi. Si pale umeona ni kama wanasema watafanya party primaries. Utakuja kuniambia mimi nakuhakikishia walikuwa washamchagua Boga. Kwa hiyo hii yote ni sinemare, wana Nairobi wanasema ni sinemare. Na mimi nasema hivi, siasa ya urithi wala siasa ya kusema mchukue huyu, hawatatulazimisha sisi wanamsambweni kuchukua candidate ambao sisi hatutaki. Wacha wanamsambweni waamue debeni, wapigie yule ambaye anastahili, yule ambaye wanajua atatetea haki yao kama wanamsambweni. Tunaelewana? Kwa hiyo hiyo siasa chafu iko wakati itakuja kuisha. Na ifike wakati tuachane na siasa za kinafiki. Mara unasimama unasema hivi, baadaye unageuka unasema vile. Ni makosa. Na wanawake nchi hii wako macho, vijana wako macho, na mimi nataka kuwahakikishia Niko ngangari na niko kidete, waje 1,000, waje milioni 1, sitingishiki. Na wale wengine wanasema nimeoshwa. Ile imeoshwa ni katiba yetu ya Kenya, ile imeoshwa ni demokrasia. Wapi demokrasia? Where is the space of the women and youths in this country? Ni makosa sana, lakini tuko na Mungu na tuko na watu wetu pale kwenye ground.
Maybe the last question. The DP yesterday said that if you talk to him nicely, he might support you. Have you tried maybe to reach him?
Sasa hiyo talk to him nicely vile umesema, hiyo ndio najua. Unajua kila mtu akona lugha yake, hata mimi nikikwambia talk to me nicely, huenda pengine mimi na ufahamu unataka uniongeleshe vipi vizuri. Kwa hiyo hiyo pengine hiyo swali pia umuelekezee yeye Deputy President.
Sawa.